Allahi wabarakatuh. Hapa ni eneo la ndani ya Arafa. Bango mnaliona lile pale la rangi ya manjano, na yapo katika maeneo mengine tofauti. Yapo pale. Ukitoka nje ya bango lile, manake umetoka nje ya Arafa. Ukisimama kwa kule nje yake, manake hujahudhuria Arafa. Pita pita yako yote ukazunguka kwenda ukakaa kule, manake hujahudhuria Arafa. Na Mtume anasema nini? Alhaju Arafa. Na hii ni nguzo. Huu msikiti unaitwa Masjidi Namira. Msikiti huu unaingia karibu watu milioni 1 ndani kusali, lakini sisi huu hatuupati. Na kutokuupata msikiti huu kusali si maana kwamba hatukufika Arafa. Inategemea kambi yetu au mahema yetu yako wapi. Yanawezekana yako mbali mno huko, kwa sababu uwanja wa Arafa ni mkubwa sana. Kwa hiyo hamuonani, hamjuani. Na hii hali unayoona sasa hivi, hii siku ya mwezi 9 huioni, ni yange yange, watu wote nguo nyeupe. Ukipotea tutatafutana kweli kweli. Kwa hiyo kuna mahema na kila mmoja na sehemu yake. Tanzania wako hapa na bendera yao, Rwanda wako hapa na bendera yao, United Kingdom wako hapa, nani wako hapa, manchi yote yako hapa. Karibu watu milioni 3 mpaka milioni 4 wote wako hapa siku hiyo. Na kama mgonjwa yuko hospitali anatolewa na ambalesi analetwa hapa, japo masaa mawili awekwa hapa kisha anaondoka. Sharti la kuwekwa hapa ni salatu dhuhuri ikukutie hapa, salatu maghrib uondoke hapa. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo inawezekana tukaweko Mina mwezi 8 tukaondoshwa pale mapema hata saa 10 alfajiri kuletwa huku kwa sababu ya crowd ya mabasi. Lakini kipindi ambacho unatakiwa kuingia unaweza kuingia wakati wote pale, lakini kipindi ambacho unatakiwa uwepo ni adhuhuri. Na adhuhuri mnasali sala mbili wakati mmoja, mnasali salati dhuhuri na salatu al-asri rakaa mbili mbili hapa. Halafu kuna kwa kipindi cha kupata chakula, halafu mawaidha, dua, adhkari kwa wingi, kusoma Qur'ani. Ndio mambo ya hapa, ndio mambo ya hapa. Hapatakiwi mazungumzo mengine, ni kumtaja Mwenyezi Mungu tumfululizo hapa. Na baadaye, baada ya mawaidha ya jumla, unatakiwa sasa kipindi cha jioni kila moja ajipak peke yake, kakaa peke yake pembeni huko, amwombe Mwenyezi Mungu peke yake mwenyewe. Aliye kweli kweli alifanya maasi chungu mzima, Mwenyezi Mungu anayafuta yote, unarudi kama umezaliwa leo. Na mtakuta watu wanakuja huku wanalizana huku. Uwanja huu ndio unafutiwa madhambi. Hapa ndio uwanja unapofutiwa madhambi, si ndani ya kanisa. Padri akisema kwamba dhambi zote za Bwana zimeyayuka, hapa dhambi zote zinafutwa hapa, na mkirudi kila mmoja karudi kwao msafi, hana dhambi hata hii. Na halafu unatakiwa usitie shaka katika kusema kwamba amenisamehe, hakunisamehe kwa makosa niliyofanya. Atakusamehe. Ukitia shaka makosa, Mwenyezi Mungu anakasirika. Yaumu Arafa, Mwenyezi Mungu anateremsha malaika kwa maelfu wanakuwa pamoja na sisi. Na Mwenyezi Mungu anauliza malaika wake, mnawaona hao? Maana sisi ni wageni wake, hatutaki tukerwe. Ukialikwa na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkuu wa nchi, unavaa vizuri, unakwenda mbele yake, na kwa adabu na heshima unakwenda mbele yake. Leo umepata fursa ya kwamba mgeni wa Mungu. Hii fursa hii hawaipati wenzetu, lakini sisi tunapata nafasi kwamba sisi ni wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akatualika na tukasema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Atawauliza malaika, wanataka nini hao? Wanasema wanataka radhi zako hao. Anajua Mwenyezi Mungu anataka nini. Watamjibu malaika. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waambie ni mwasamehe madhambi yao yote. Fursa ya adhim, mtu asitupe. Mwenyezi Mungu atupe uhai tuhudhurie Arafa hapa inshallah.
Talbia siku ya Arafa tunaisoma wapi?
Huku tunakuwa zaidi tunafanya adhkar. La ilaha adhkari zaidi. La ilaha illa Allah. Talbia unaweza ukaja wakati mnakuja huku mnakuja nayo na mkitoka mnasoma zile la ilaha illa Allah, kwa sababu ni mwezi 9 kwa mwezi 10. Kwa hiyo huu msikiti una siri moja, ni mrefu, umepita ile mabango ya manjano. Mmenifahamu eh? Ukienda ukaka katika msikiti kule kwa itakifu mbele kwenye bango la manjano huko Arafa, na imo ndani ya msikiti, lakini kipande kidogo cha mbele kiko nje ya Arafa. Ukienda ukakaa kule, shekhe, huna Arafa. Tumefahamiana eh? Haya, naam.
Ilikuwaje ile bango lisingesogea msikiti ukawa ndani ya Arafa?
Kwa sababu maukifi ya Arafa akaitangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam mipaka yake. Mtume tulijulikana toka zamani kwamba tutakuwa wengi na msikiti wa Maka unaendelea kutanuliwa mpaka leo.
Jamaa tutembee kidogo, dereva yule.
Awae mapema. Naam. Usikae nje kule kabisa.
Naitwa Rashidi na Mchambe kutoka manispaa ya Mtwara Mikindani. Niko hapa kushuhudia eneo adhimu la Arafa. Niko na mahujaji wenzangu kama mnavyowaona. Tumekuja kuangalia utukufu wa Mwenyezi Mungu ambao ameuonyesha katika eneo hili la Arafa, ambalo Waislamu wote kwa dunia nzima hukutana hapa na kutoa kauli ya pamoja kwa maendeleo ya dini yetu ya Kiislamu insha Allah.
Mbona ipotea Dar es Salaam? Ni katika vitu ambavyo kwa kweli nimejaliwa kuambia. Ila umefundisha jambo zuri sana. Kuna haja ya kusema matango kwa
Ongea tu yote, tunaongea shida bila.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya, sasa tunaelekea Jabali Rahma ambalo tukifika sehemu hiyo tunaweza tukashuka, lakini tusichukue muda, dakika 5 tu. Ni si kilima kirefu, ni pafupi, lakini tusiwapandishe watu wazima wakawa wamechelewa kushuka. Katika sehemu hizi zote jamani, kama mnavyoona siku ya mwezi 9 hazionekani hizi zote, ni umma tu wa watu, na kila watu wanajua kwa mabasi yao na mahema yao, wanajua wako nambari ngapi, mahema nambari. Maana ni kijiji kinachojengwa kwa muda mfupi, yani wakati wa hija tu, huku hawakai watu. Huku hawakai watu kabisa, lakini wakati wa hija ndo tunakuja hapa Arafa. Kwa hiyo maeneo yote huwa yamejaa haya, kila mmoja anajua tarika hii kuna nchi fulani, tarika hii kuna nchi fulani, tarika hii kuna nchi fulani, tarika hii nchi fulani. Na mabango yao yanawaonyesha huko kila sehemu. Hapa Jabali Rahma hatutaki kutoa maelezo marefu pale tutakapofika, kwa sababu tunaelezana katika basi moja, alafu tukifika pale vile vile inabidi tunaelezana kidogo, alafu tena tupajue pana shughuli gani. Kuna watu ambao tunapokwenda katika maeneo kama hayo wanaona watu wanafanya baadhi ya mambo wasitake kuiga. Kuna kikuta katika Jabali Rahma kiko juu kabisa ya mlima, wanakwenda pale watu anataka kusali rakateni pale, anakwenda pale anachukua nguo yake anapangusia kile kiguzo. Hapana ibada sehemu ile. Usije ukaona tunafanya na wewe ukafanya. Hapana ibada sehemu ile. Tunafahamiana huko jamani? Pale ni pahala kaone alama athari, kwa sababu pale ndipo alipokutana mzee wetu Adam na mama yetu Hawa baada ya kutupwa kutoka peponi wakaletwa hapa duniani kutokana na makosa ambayo waliyafanya kwa ghilba ya nani? Ya sheitan. Kwa hiyo tukazaana sisi kutoka zama hizo, lakini Hawa inasemekana, yani mama yetu Hawa inasemekana katupwa katika ardhi hii ya Hijazi, na baba yetu Adam inasemekana yeye kaangushiwa Siloni katika India. Kwa hiyo katika kutafutana kwao kwa muda mrefu wakaja wakakutana hapa Arafa, na hii Arafa ni eneo linaitwa Arafa, lakini Kwa maana ya taarifu vile vile kwamba ni pala palipokusanywa wazee wetu hawa wawili, wakaonana wakajuana hapa. Kwa hiyo tunaletwa hapa kama ibra kwetu kwamba mwanzo wetu wa maisha sisi umeanzia hapa. Tunafahamiana eh? Tunafahamiana hivyo? Mwanzo wetu wa maisha umeanzia hapa, ndo mpaka leo tupo. Lakini kwa dalili ya pili, sehemu hii hii na vivazi ambavyo tumekuwa tumevivaa, basi maana yake kwamba yaumul kiyama Mwenyezi Mungu anaweza kukusanya makabila na mataifa yote akayaleta sehemu moja. Nadhani pale mbele mnaliona Jabali Rahma ile, na kikuta kile juu pale.
Sasa hivi kuzungushia senyenge sio sijui nasema watu
Hapo ndo Jabali Rahma. Lakini kama wale ambao wanaangalia picha kwenye TV na picha za kupigwa hivi hivi, wanaweza kukuta kuna watu kama yange yange, kama ndege wamejazana pale, wamefunika, hauonekani siku ya mwezi 9 Arafa. Kwa hiyo inshallah hapa ndo Arafa. Hapa ndo tunapofikia sisi wote, na kila mmoja anatakiwa lazima ahakikishe Mwenyezi Mungu ampe uzima na afya, aweze kupafika hapa. Popote utakapokaa katika eneo hili, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufutia makosa yako. Istighfara kwa wingi zinatakiwa, adhkari kwa wingi, kumlilia Mwenyezi Mungu kwa makosa ambayo umeyafanya, ili akupe hiyo zawadi, na hakuna zawadi kubwa kama kupewa pepo. Na yule ambaye atarudi nyumbani kwao akiwa kama kazaliwa leo, basi alhamdulillah aseme amerudi kwao yuko msafi kabisa. Kwa hiyo hapo aendeleze ibada yake mpaka Mwenyezi Mungu atakaposema sasa hapa tumefika. Kwa ajili ya kuondosha athari ya watu kupanda na kuumia, inavyosemekana safari hii ndo umewekwa ukuta huu watu wasipande ilo Jabali Rahma, ndo lile pale. Riwaya zinasema kwamba Nabii Allahi Adam alikuwa na urefu wa dhiraa 60, na dhiraa ndo kama hivi. Kwa hiyo msiushangae ule mlima ikawa dhiraa 60 zimetimia, akasimama pale akaona na mwenzake. Maanake milingoti ya tatu sijui itakwenda mara ngapi. Ndio urefu wa Nabii Allahi Adam ulikuwa. Kwa hiyo walikutania pale katika mlima ule unaitwa Jabali Rahma. Na hapa inasemekana ndio ile aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Inasemekana aya hiyo ilishuka katika mlima huu. Huko ni sehemu kubwa sana. Na hapa mlima tunauona nyuma yangu huo, hii ndio Jabali Rahma. Hii ndio Jabali Rahma, na kile kiguzo kimetiwa tu, si kwamba kilikuwa kutoka zamani, kile kipo tu, na ilikuwa tunapewa fursa ya kupanda kwenda katika kule, lakini kutokana na watu wanaumia time nyingine kutokana na mikatiko ya majiwe yale, kwa hiyo ndo wamefunga sehemu hii kama mnavyoona, ili kwamba tusiende, lakini tunaona hapa. Kwa taarifa ni kwamba ndipo alipokutana mzee wetu Nabii Allahi Adam na Mama Hawa baada ya kupoteana. Walipoteana kwa miaka baada ya kushushwa kutoka peponi kutokana na kile kisa chao, wakaletwa hapa duniani. Inasemekana Mama Hawa akateremshwa katika ardhi ya Hijazi ambayo ndio hii Saudia ya leo, na Nabii Allahi Adam anasemekana kashushwa Siloni katika India huko. Tumefahamiana eh? Lakini baada ya miaka wakaja wakakutana hapa. Kwa hiyo mnasaba wa jina hili unanasibika na neno taarifu. Tumefahamiana? Ndo walipojuana hapa wakaonana hapa katika milima hii, wanadamu wawili wa kwanza. Lakini kuna swali nataka kuliuliza. Adamu alikuwa binadamu, alikuwa nani? Sheikh anasema hakuwa binadamu. Alikuwa nani? Anasema alikuwa mtu, kwa sababu sisi ndo bin Adam, yeye alikuwa mtu. Kwa hiyo sisi tuna sifa ya mtu na binadamu, na sifa ya mtu ni kuwa na matendo mazuri, ndo anakuwa mtu. Akiwa na matendo mabaya anaitwaje? Mnyama.
Kwa hiyo Nabii Allah Adam inasemekana alikuwa na urefu wa dhiraa 60. Dhiraa ni hii eh? Kwa hiyo sababu mara 60 urefu wake. Kwa hiyo wameonana pale, wakionana kwenye mlima ule pale. Ala, ndo wewe mpenzi wangu, na wewe ala mpenzi wangu, tumekutana baada ya miaka chungu mzima kutupwa huko. Tukaja sisi wote leo tumekuwa katikani. Kwa hiyo tumeletwa pahala ambapo ndo mwanzo wa maisha yetu hapa. Na picha ya pili inatuonesha kwamba mwisho wa maisha yetu Mwenyezi Mungu atatukutanisha sote katika uwanja mmoja. Mmeiona hiyo? Hiyo picha mshaifahamu eh? Mwanzo wa maisha yetu ulianzia hapa, na mwisho wa maisha yetu atatukusanya mataifa na makabila yote pamoja kama hivi, tukiwa wote tumevaa sawa sawa. Kwa hiyo tunavaa nguo nyeupe wote, hakuna rais, hakuna mheshimiwa gani, watu wote wanakuwa dhalili mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni kujisomesha kiyama kitakavyokuwa namna hiyo. Umma wote utakusanywa pamoja na kila mtume atasimama na umma wake siku ya Yaumul Hashar, hiyo siku ya kufufuliwa. Na mitume wote kila mmoja atashindwa kuombea umma wake. Kila mtume atasema ya nafsi, ya nafsi, siku nzito hiyo, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atasema ya ummati, ya ummati, anauombea umma wake wote. Tumsalieni mtume. Kwa hiyo hapa mwanzo wa maisha yetu, na siku ya kiyama tutakusanywa wote. Na hii ni moja kuthibitisha kwa sisi Waislamu tupata neema ya Uislamu kwamba kumbe kweli Mwenyezi Mungu anaweza kutukusanya sote. Jifunze hapa, kumbe anaweza, rangi zote, kabila zote, hapa kila mmoja. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Mwenyezi Mungu ameweza ile taarafu, mjuane. Na hapa ndo alipojuana Mama Hawa, hiyo taarafu, taarifu, tumefahamiana. Kwa hiyo tunakuja kuoneshwa vitu athiri ndani ya nafsi zetu na kumjua Mwenyezi Mungu wa kweli ni yupi. Nafsi zetu tukifika hapa zibadilike, kama tulivyosema, pahala patukufu sana hapa. Mmefika leo inshallah tarehe 9 mtafika hapa, mwezi 9 inshallah.
Mpenzi mtazamaji, ni Sheikh Mohamed Suleimani huyu ambaye alikuwa anatoa ufafanuzi katika viwanja vya Arafa hapa katika mji huu mtukufu wa Maka leo tarehe 20 mwezi huu wa 6 mwaka 2023, ambapo Sheikh Zuberi unagawa nini hizo? Nini hizo? Ni nini hizo?
Kama utaitaka historia yote ya Maka,
Unataka nini?
historia ya Maka yote una nani, unapiga picha kwenye basi
Kama unataka historia yoyote ya Maka unapiga picha hiyo unaiskani, unapiga picha unaiskani. Miongoni mwa mahujaji ambao tumefuatana nao, mahujaji wa mataifa mbalimbali ndio hao tupo nao. Tunaelekea sasa kwenye mabasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Ayubu Omari Kasui, ni mmoja kati ya mahujaji waliokuja na taasisi ya Tauhid. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha huku salama na kutuwezesha kukamilisha ibada yetu ya Umra, na sasa tuko kwenye ziara ya maeneo mbalimbali katika historia ya dini ya Kiislamu. Hapa sasa hivi tupo katika mlima Jabali Rahma, ambapo Adam na Hawa walikutana baada ya kupotezana kwa muda mrefu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Dr. Intro tu. Intro tu, leta maneno dokta.
Jamani mimi nani?
Leta maneno mbuzi kula majani.
Haya.
Twende maliza.
Wallahi alhamdulillah rabbil alamin, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tumepata nafasi ya kuja kutembelea viwanja vya Arafa kuviona kabla hatujaja siku ya tarehe 9. Kusema kweli, athari kubwa sana ambayo na mafundisho ambayo tunayapata hapa ni kwamba binadamu wote ni wamoja, lakini tunatofautiana ni makabila tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatukusanyisha hapa siku ya mwezi 9 tukiwa makabila tofauti kutoka nchi tofauti, na huu ni mfano hai kabisa wa siku ya Yaumul Kiyama ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufufua tukiwa pahala pamoja, makabila tofauti kutoka nchi tofauti, lakini wote tutakuwa pamoja.
Waliobaki warudi katika mabasi yao. Hawa wengine walikuwa hawakuwahi kusikia, tutazungumza nao hapa.
Lakini pia mafundisho mengine ambayo tumeyapata ni kwamba binadamu tunatakiwa tujue kwamba kuna kuanza na kumalizika. Historia ya katika mlima huu tunauona pale Jabal Rahma ni jabali ambalo Wazazi wetu Adam na Hawa walikutana baada ya kupoteana muda mrefu, baada ya kufukuzwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa ndio mwanzo na asisi ya binadamu. Sisi ambao tumezaliwa sote, asili yetu wazazi wetu ni Adam na Hawa, walikutana hapa, baadaye ndio wakaanza kutuzaa sisi. Na hii inaonesha mwanzo ilikuwa hivyo, lakini mwisho itakuja kuwa sisi tutafufuliwa baada ya kufa tukiwa wote tumekutana pamoja, makabila tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo haya ndio ambayo tunajifunza hapa na kupata ibra, ili tupate athari, tuweze kujua kwamba binadamu si chochote si lolote. Kuna